Yani Komasava, ningekuwa mimi, to be honest, mimi kama H Baba, yani Komasava mimi ningempa, ningeomba, yani mimi binafsi ingekuwa remix ya Alikiba na Harmonize. Wewe unaonaje?
Yaani kwamba Komasava ifanyike remix na wasanii wa nyumbani.
Vuta picha hapo, tungetokea nini? Kwa sababu kwanza ungesikia Wasafi kwa hapo, kuja kusikia yo, hapo sikia kuona hisi nini hapo kingetokea? Unahisi nini kingetokea? Poleni ndugu zangu mnaotaka kushindana Diamond. Tafuteni sehemu ya kwenda, kwa sababu balaa ni juu ya balaa. Hatuhitaji kitu kingine sisi, kwa sababu kinachofuata sasa hivi ni balaa juu ya balaa. Diamond kaamua kufanya.
Diamond alivyoona ile DM ya Lil Wayne kwa mara ya kwanza kabisa, Diamond reaction ilikuwaje?
Hajastuka, sikaisha zoea.
Huo ni uongo.
Jamani, mmesikia huko Lil Wayne mwenyewe mwamba kamcheki Simba la Masimba
Simba ataposti tu. Utakuja kuona.
ataposti.
Ataposti tu. Kwa sababu ile Daulo si mwanae kitambo.
Alianza na Jamson Derulo
Daulo ashamcheki sana mwamba. Diamond akamwambia bana, mwanangu huyu hapo. Rayvanny. Rayvanny akaenda kula bata kule kwa Derulo kule. Sasa issue ni kwamba ni issue sasa hivi, sasa sio kule tena. Yuko kule.
kwa Lil Wayne kule.
Sasa ndio maana mimi nikiongea wengine wanasema H anaongea. Mimi kanionyesha, sababu tulikuwa kwenye kikao chetu, kanionyesha wanaotaka remix.
Kwa hiyo kuna listi.
Sogea kunongoneze. Snoop Dogg Dogg unamjua?
Snoop Dogg namjua.
Anataka remix.
Snoop Dogg bwana
Sasa sijui atapitaje mle kwenye Komasava, sijui atapitaje sasa.
Snoop
Sasa sijui Koma Sava. Ya Snoop Dogg Dogg. Sijui ataingiaje, ndio nasubiri.
wazee wenyewe
Ndio nasubiri mimi mwenyewe. Kwa ile kila mtu anataka, kila mtu. Unamkumbuka Shakira? Unamkumbuka Shakira? Anataka remix.
Shakira mwenyewe
Yeah. Sasa wewe jiulize, ngoma kila mtu kaikimbilia. Mtu anataka remix. Alafu Diamond ana video kama 10 nimeziona juzi.
10.
Mpya. Yaani baada ya Komasava hiyo video inayofuata. Poleni ndugu zangu mnaotaka kushindana Diamond. Tafuteni sehemu ya kwenda, kwa sababu balaa ni juu ya balaa. Hatuhitaji kitu kingine sisi, kwa sababu kinachofuata sasa hivi ni balaa juu ya balaa. Diamond kaamua kufanya. Diamond kashusha balaa.
Diamond alivyoona ile DM ya Lil Wayne kwa mara ya kwanza kabisa, Diamond reaction ilikuwaje?
Hajastuka, sikaisha zoea. Diamond kaisha zoea. Kaisha zoea.
Kaona majanti hawa nishawazoea hawa.
Diamond sasa hivi kaisha zoea. Kaisha zoea. Diamond sasa hivi kaisha zoea. Wasanii wakubwa kumfuata ni jambo la kawaida. Kwa sababu unajua sasa hivi wa Marekani wanataka kupenyeza East Africa.
Watu wa mbele huko. Master
Sasa kila wakigusa kwa Africa, kwa sababu East Africa wanajua kuna giant anaitwa Diamond Platnumz Simba. Wakigusa Africa wanamkuta Diamond Platnumz Simba. Wanajua Diamond ni nani?
wanajiuliza who is this guy?
Wanamfuatilia sasa pale. Kila wakimfuatilia wanaona Diamond kashiba mashow yake, maconcert manini. Diamond kajaa. Ushaelewa?
Kwa hiyo Diamond anasachiwa sana huko mbele, yani ile wanamtafuta sana wa master wa mbele.
Sasa mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika, ni muda wake Diamond Platnumz Simba.
Labda je, sasa H Baba, hebu nipe kidogo ufafanuzi kati ya Lil Wayne, Snoop Dogg, hawa kina Shakira na wakina Jay-Z. Labda Diamond amepanga kufanya remix na nani kwenye hii ngoma ya Komasava? Maana bado Diamond hajaweka wazi ujue.
Diamond yeye kwa mawazo ambayo nilivyomsikia juzi, anakwambia hata hajui aanze na nani, kwa sababu ngoma zote, yani kila mtu anataka kufanya remix ya Komasava.
Bado hajui aanze na nani.
Hajui aanze na nani. Kila msanii mkubwa ni Diamond Platnumz Simba, Komasava, Komasava. Sasa nikamwambia ndugu yangu, utakavyoamua tu mwenyewe. Kwa hiyo yeye ndiye ana maamuzi ya kujua ataanza na nani, lakini wasanii kibao sana.
Nakumbuka hata Harmonize alisumbuliwa sana ile ngoma yake ya Single Again. Wengi walitaka remix.
Harmonize alisumbuliwa sana, nakumbuka sijui ilikuwa ni msanii gani yule, alikuwa nani yule, huyu anaitwa Harmorapa. Harmorapa alimsumbua sana remix wafanye, sijui alikamilisha.
Harmonize alifanya remix na Ruga
Harmorapa yuko vizuri sasa hivi, Harmorapa yuko vizuri.
wa Nigeria, lakini pia na Nkosazana wa South Africa.
Harmorapa yuko vizuri jamani, msimdharau. Angefanya naye tu. Kwa shida iko wapi? Wangefanya tu remix yao vizuri.
Labda unadhani ikitokea sasa Diamond akasema kwamba nimekunjua moyo wangu bwana, nataka nifanye remix ya Komasava na Lil Wayne, mapokezi yanaweza akawa ni aina gani?
Wewe hapo cha kuzungumza tu ungezungumza vizuri. Yaani Komasava, ningekuwa mimi, to be honest, mimi kama H Baba, yani Komasava mimi ningempa, ningeomba, yani mimi binafsi ingekuwa remix ya Alikiba na Harmonize. Wewe unaonaje?
Yaani kwamba Komasava ifanyike remix na wasanii wa nyumbani.
Vuta picha hapo tungetokea nini? Kwa sababu kwanza ungesikia Wasafi kwa hapo kuja kusikia yo, hapo sikia kwa unahisi nini hapo kingetokea? Unahisi nini kingetokea?
Jamani, kitu gani ambacho kingetokea? Au si?
Ilikuwa ni balaa. Kwa hiyo Diamond bado anafikiria, kwa sababu kuna wakina Lil Wayne, kuna wakina Jay-Z, wakina Rihanna, wakina nani, watu kibao. Bado anafikiria.
Mpaka sasa hivi Diamond bado hajafanya uamuzi.
Bado anafikiria afanyeje. Mambo ni mazuri mjomba. Yaani kifupi, WCB si ya leo wala kesho kufa, watu wasahau.
Haiwezi kufa hiyo.
Wao watakufa wao, sio WCB. WCB hatari
Kuna watu wanaumia kuona WCB inasonga mbele.
kaka. Wengi sana, wengi sana wanaumia. Wengi sana wanaumia. Alafu naomba kitu kimoja, ukikutana na mashabiki wa Wasafi, sasa hivi ni H Baba mpya, mashabiki wa Wasafi, kwa sababu sasa hivi nitakuja kutangaza kampuni ambazo nafanya nazo kazi mpya kwenye swala la ubalozi, kampuni mpya kibiashara, kuna ya cargo kusafisha kwenda China na wapi huko, nitatangaza sio leo, nitawaonyesha soko la kanda ya ziwa la kibiashara lipo kwa H Baba, utake usitake. Sasa hii tunapeleka kwa mashabiki wa WCB. Ukikutana na kila shabiki wa WCB akikwambia PTV Tanzania WCB vipi kuhusu H Baba, unampa 10. Unampa 10 tena. Huyo shabiki wa WCB unampa 10 tena. Unampa 10 tena. Yaani hakikisha unawagawia mashabiki wa WCB 10 10. Unanielewa maana yake? Unawagawia. Unawagawia mashabiki wa WCB. Sasa hivi ni mwendo wa WCB kuenjoy. H Baba is back. Au ni mashabiki wa WCB. Utamani shabiki gani tena sasa tumpe hela vocha? Tuna uwezo sisi wa kuangalia shabiki bora kwa mwaka huu wa WCB kupitia Al Haras Motors Company Limited. Tukampata gari. Shabiki bora.
WCB.
Bora, shabiki bora, tunataka shabiki bora sio kigeugeu. Achana yule jamaa yule lile tunalimsukule pale likigeugeu alieleweki kila siku maliko huku maliko huku. Likienda kwenye kamari kule likikutana na Nyadundo linajiachia, linapiga mapicha, linapiga manini, linajiachia, linaongea maneno mengi. Likija wewe tu kwenye interview eti H Baba alionekana na Nyadundo. Wewe inakuuma nini? Yaani yeye inamuuma nini? Lilikuwa halijui hata story ikoje wala nini. Lilikuwa halijui. Limekuja kujua juzi Nyadundo baada ya kuzungumza. Eti inanipigia simu eti kinafiki, nikalikatia simu. Mimi siishi na mnafiki. Mimi nikwambie kabisa siishi na mnafiki. Siishi na mnafiki. Msukule ni mnafiki. Sijawahi kuona. Wivu tu, yani akiona hata kampuni ya cargo inataka kukupa wewe kazi, Kwa sababu ya safari za China. Anaingilia kati. Msimpe yule, msimpe yule. Wewe juzi anamshambulia Doto Magari sio mtu mzuri kumpa kazi, sijui hata akisafiri kwenda China aenda kufanya nini? Analaga wapi? Roho zinawauma. Alichokupa wewe Mungu ndo kakupa, na alichopewa Doto ndo hicho ndo kapewa, alichopewa Baba ndo hicho kapewa. Kwa nini nyinyi wawili mnaumiaga wengine wakipata hela? Wanaumiaga kisa nini?
Hasira za nini H Baba?
Sio hasira za nini? Kuna watu waisha left huku kwenye kundi. Wanaumia akiona watu wako strong, kuna watu wanaumia sana. Ukileft wewe sio kila mtu ka left baba. Shabiki gani tumpe sisi?
Echi.
Shabiki gani tumpe hela? Unaishi shabiki gani? Sasa hivi sasa tupeleke kanda ya Ziwa. Kuna timu bora, timu ya Pamba. Mimi sasa hivi nashabikia Pamba. Timu yangu ya Mwanza Mwanza imepanda, ambayo niliichezea na mimi imepanda. Mwanza Mwanza kombe letu, mazoezi umeona? Timu imeenda kufanya mazoezi jeshini, wanapanda. Wanavuta kamba, wanaruka hiyo Pamba. TP Lindanda. Mfanya mpango wa Pamba TP Lindanda, TP Lindanda. Wapelekee kama mwandishi wa habari PTV Tanzania. Hii ni kwa sababu ya timu ya TP Lindanda Pamba. Na kila kimfunga Simba na akamfunga Yanga, nifuateni mimi na zawadi kwa sababu ya timu yangu, timu ya Pamba.
Leo mitonyo tu.
Mwendo wa pesa. Unajua Diamond baada ya kusafiri kurudi ainiambie huu mzigo ni wa kutoka Al Haras tu hapa hapa. Leo nimeuza gari kama mbili. Nimeuza ya kwanza ishaenda, hii ya pili hiyo faida yake. Tunagawana. Sasa ya Diamond sijaigusa bado. Hiyo sijaigusa bado. Mzigo wa Diamond. Diamond sasa hivi yuko hivi. Akisafiri akirudi alichonacho anagawana ndugu zake.
H Baba.